Naam, karibu sana mtazamaji wa Mike360, na leo kwenye exclusive interview bana, tumeweza kupata bahati iliyoje kuweza kukutana na mtu ambaye ni muhimu sana nyuma ya pazia ya klabu ya Young Africans. Huyu sio mwingine bali ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Tunafahamu kabisa kwamba ukitaja ile orodha ya watangazaji ambao walikuwa wanafanya vizuri na mpaka sasa wanafanya vizuri, basi hutoacha kumtaja Alwatan. Sasa hivi yuko pale Yanga TV. Mimi naitwa Abdulaziz, lakini unaweza kanifahamu pia kama Tiago Teknenga. Toka tuzungumze kuhusiana na career yake alipoanzia mpaka sasa alipofika, na bila shaka tunazungumza pia na CEO wa Alwatan Barbershop. Alwatan, naitwa Abdulaziz.
Bwana, wewe unaitwa Abdulaziz? Basi hili ni miongoni mwa majina bora. Unajua Abdulaziz ni mja mwenye nguvu. Al-Aziz, jina ambalo Mwenyezi Mungu amewabariki. Jina ambalo lina sifa pia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yote anaitwa Abdulaziz ana kitu.
Ana kitu.
Hata kama hajajua kama ana kitu, jua tu kwamba una kitu, utafika mbali.
Na anatokea Morogoro pia.
Anatokea Morogoro. Aziz Abudi, unajua naye ni Abdulaziz yule.
Abdulaziz yule.
Mmiliki wa mabasi ya Abudi, wa nyumbani kabisa yule. Kwa hiyo jina la Abdulaziz lina nyota hivi na fedha, fulus.
Na nyota ya fedha. Fulus. Na kuna nuru pia katika uso.
Nuru, upo sahihi bwana. Uko vizuri ndugu yangu. Karibu bwana.
Vipi lakini?
Safi, karibu sana. Leo mmenikuta niko ofisini kwangu bwana hapa Alwatan Barber Shop Ubungo Maziwa.
Ubungo hii, Ubungo Maziwa eh?
Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kualika watu ambao wanapenda kunyoa, wanaume, wanawake. Wakati ndio huo wa kusapotiana, mje tunyoe pamoja.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakufuatilia sana, na kabla ya Alwatan Barbershop, kama sikosei, kumbukumbu zangu ananiambia kwamba kulikuwa kuna Alwatan Collection. Ilishia wapi?
Sahihi. Bwana, Alwatan Collection haijaisha, ipo. Alwatan Barber Shop ipo na Alwatan Collections ipo. Isipokuwa Alwatan Barber Shop ndiyo project ambayo nimeamua kuitangaza zaidi. Alwatan Collection ipo, lakini kwa sasa hivi promotion inaenda na Alwatan Barber Shop.
Kwa mujibu wa Wikipedia na kwenye cheti chako cha kuzaliwa, Alwatan sasa hivi una miaka mingapi?
Wikipedia mimi sipo ujue.
Haupo?
Sipo Wikipedia.
Kwa nini?
Umeniona Wikipedia? Ah, hapana.
Tujaribu kuangalia tuhakikishe.
Hebu tuangalie Wikipedia. Ah, unaandika tu Abdulaziz. Ah, ni AlwatanAbdulaziz au Abdulaziz?
Andika Abdulaziz, AlwatanAbdulaziz.
AlwatanAbdulaziz. Ziz, hebu tuone inatokeaje. Siko Wikipedia.
Haupo? Ah.
Siko Wikipedia bana. Nipo kwenye mitandao mingine ambayo unajua Wikipedia ni kama blog eh.
Yeah.
Watu wanaweka pia taarifa. Taarifa zangu kule hazipo, isipokuwa umeniuliza swali la miaka. Mimi bwana ni mzaliwa wa miaka katikati ya 90 na 2000.
Ah.
Sio mtoto wa 2000 hapa katikati. Kwa hiyo kama unategemea unakujaje? Ukija kikubwa kubwa tutakutana kwenye 91 hapa.
91.
Ukija majira mdogo mdogo tunakutana kwenye 99 hapo. Hivyo hivyo.
Nimekuuliza swali la miaka kwa sababu sasa hivi umeingia katika zone ambayo sitaki kusema kama una majukumu mengi ama tuweza kusema kama unafanya kazi kubwa. Alwatan unahudumu ndani ya klabu ya Young Africans, Alwatan ni CEO, Alwatan akiingia nyumbani ni kama baba. Inakuwa ni ngumu kiasi gani na ni rahisi kiasi gani kwako kuhandle vitu vyote hivi?
Wanasema kukua sio miaka, sio umri, sio namba. Kukua ni responsibilities, ni majukumu. Yaani mtu hawe matured kwa ajili ya umri, na ndio maana unaweza kukuta mtu ana umri mkubwa lakini bado hajawa matured, bado ana akili za wadogo, bado hajapata kuwa na kupembua mambo kwenye ukubwa wake. Unakuta kuna wakati mwingine mtu ni mdogo lakini ana akili za kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira, pengine pia inaweza ikawa kwa sababu ya majukumu. Mimi nachoamini mtu anakuwa kwa sababu ya majukumu, na kwangu mimi sio rahisi wala sio ngumu pia, ipo katika hali ya kawaida, kwa sababu as a human being lazima utakutana na challenges. Yani hizo zipo. Ukiamka asubuhi ndugu yangu, ukaenda ukafanya kazi sehemu, ukarudi nyumbani, ukifika nyumbani salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sisi binadamu tumeumbiwa, hata Mwenyezi Mungu anatuambia nitawajaribu. Tumeumbiwa majaribu. Asubuhi ukiamka, mchana ukapita vizuri, usiku ukapita vizuri, ukarudi nyumbani, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naweza kusema haya majukumu ambayo nimeyapata kufanya kazi kwenye klabu kubwa, klabu nambari 1 barani Afrika kwa vitu vingi, kwa maana ya kuwa na engagements kubwa kwenye mitandao, klabu namba 1 inayouza sana habari zake Young Africans, lakini pia kufanya kazi kwenye saloni yangu Alwatan Barber Shop.
Kuwa baba nyumbani ni kitu ambacho hakina ugumu wala hakina urahisi, kipo katika hali ya katikati. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeamua kuvipa muda kila kitu ambacho nakifanya. Upo muda sahihi wa kufanya kazi za Yanga ambao ndo natumia muda mwingi, asilimia 99 ya muda wangu ni muda wa kufanya kazi za Yanga, asilimia 1 ndo kazi ya kufanya saluni, na asilimia 100 nyingine za maisha zipo nyumbani.
Kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye maisha yako kiujumla? Kwa sababu mwanzo haukuwa hivi, pengine labda ulikuwa Yanga tu peke yake, lakini kuongezeka kwa Alwatan Barber Shop, ndoa, kitu gani ambacho kimebadilika sasa ukizingatia ni kijana pia?
Kilichobadilika ni majukumu, cha kwanza, lakini kitu cha pili nimepata marafiki wengi, nimejuana na watu wengi sana sana sana. Kiufupi, nimekuwa miongoni mwa watu ambao sitaki kutumia neno mashuhuri, lakini naweza kufahamika. Tutakapita hapo watu 10, basi hata watatu watanijua, wataniita Alwatan, Alwatan. Yaani mabadiliko ni hayo, majukumu, lakini pia jina langu linazidi kukua siku hadi siku, na hii naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ndoto ya kila mtu kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Leo hii mimi nafanya kitu ambacho nakipenda, nafanya kazi ya utangazaji, lakini hapo mwanzo niliwahi kufikiria ipo siku mimi nitakuja kuwa na saluni, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wanapenda sana kunyoa. Yaani haipiti wiki sijaenda kunyoa. Sasa nikawa natoa sana hela, inaniuma, nikasema kwa nini sio nanyoa kwenye saluni yangu?
Inakuuma. Kwa hapa hutoi hela ukiwa unanyoa.
Hapa ni Kitonga.
Ni Kitonga. Sasa tutaua nani mambo kwa staili hiyo.
Wateja si wengine wapo. Wateja wengine wapo shekhe. Wateja wengine wapo, hao ndo wanaleta faida, lakini mimi siwezi kulipa hapa. Mimi nimekuwa mkweli, silipi.
Mpaka sasa mtu akikwambia utoe sentensi moja kuhusiana na maisha, utatunga sentensi gani ama maisha utayaelezea vipi ukiwa kama ni kijana ambaye umeanzia from the scratch? Alwatan, watu baadhi ya watu safari yako walikuwa naiona, kipindi kile unatoka Mpenja mdogo mdogo, umeingia hapa umefika, maisha yamekufundisha kitu gani hasa?
Maisha yamenifundisha commitment. Yaani mtu akiniambia neno maisha ama life, nitamwambia neno commitment. Kwa maana gani? Commitment ni ile hali ya mtu kujikita kwenye jambo lako ili liweze kufanikiwa. Vijana wengi sasa hivi mambo yetu hayafanikiwi ama hayaendi kwa sababu hatuna commitment, hatuna ule uthubutu wa kujikita kwenye jambo ambalo tunalianzisha. Wapo vijana wengi wana idea nzuri sana kwenye kichwa, wapo vijana ambao wana maarifa makubwa, lakini hawajikiti kwenye yale mambo ambayo wanayataka. Hawana pia consistency, yani ni ule mwendelezo wa kufanya kile ambacho nakifanya. Maisha hayahitaji kufanya kitu mara moja. Maisha yanafanya ujaribu tena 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 na tena na tena na tena. Maisha yanahitaji kukosea, lazima ukosee bro ili ufanikiwe. Hauwezi kufanikiwa kama ukosei. Lazima udaiwe, uwe na madeni, lazima ukope kwenye maisha. Yaani ndo na sio mara moja, yaani maisha yanataka tena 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 na tena na tena. Na ndio maana ili ufanye kitu lazima ujicommit. Kama unakopa jicommit kwamba nitalipa. Kama unajaribu basi jicommit kwamba hii nikijaribu tena itafanikiwa. Kama unakwenda kufanya kazi, fanya, kuwa na commitment, jikite hapo, utakwenda mzee wangu. Yaani neno maisha kwangu mimi lina maana ya commitment. Hata nilivyoanza nilijicommit kwamba hapa nimeshajitoa, nimejiweka kwenye mfumo mmoja na hili litakuwa. Ukiweka mkazo kwenye hilo, maisha utayaona kama mserereko hivi. Hata kwenye pesa mzee wangu, jicommit kwamba pesa itakuja tu. Na upo msemo unasema pesa hazitafutwi, pesa zinategwa. Yaani hautafuti kwa sababu pesa hazijapotea, pesa zipo katika dunia, zipo zinazunguka, mzunguko wa pesa upo kila siku. Watu wanapata dola bro, watu wanapata dirham, watu wanapata rupi, watu wanapata shilingi kila siku, lakini pesa hazijapotea, zipo. Ndio maana hazitafutwi, zinategwa kama maji ambavyo yapo kwenye mto yanatiririka. Tengeneza mfereji wako, maji yaje kwenye upande wako, pesa zinategwa. Kwa hiyo jicommit pia kwenye kutafuta pesa. Ukiwa na commitment, maisha yanakuwa simple ndugu yangu.
Tuna madeni? Unadaiwa?
Nadaiwa kama binadamu wa kawaida. Nadaiwa shekhe. Wapo watu wanadai na nawakumbusha jamani, hata niliowakopa shule wapi, nipigie ni simu, dawa deni kulipa.
Kwa sababu watu watakuwa wanasema Alwatan anakopa ya nini wakati amezungukwa na watu ambao riski ipo, ni swala tu la kuongea na kuwezeshwa.
Mimi nitakwambia kitu, yani kukopa sio umasikini. Kukopa ni akili ya binadamu kuhakikisha kwamba anakuwa. Ukiona unakopa ili ule tu siku hiyo hiyo, utakuwa hujatumia akili.
Kopa kwa ajili ya kujihakikisha unajiendeleza. Kopa mapesa mengi mengi, usikope jero kwa mshikaji yetu kanunue vocha, hata kudai kesho yake, mwisho siku utashindwa kumlipa. Kwa hiyo madeni yapo, yanadaiwa makampuni makubwa, zinadaiwa taasisi. Mimi nani la? Mimi nadaiwa shekhe, na naomba mnaonidai jamani, msije mkaona na saluni mkajua ndo natakiwa niwalipe. Tuvumiliane kwenye muda tuliokubaliana ule ndo tutalipana.
Tutalipana. Alwatan, Upo kwenye department ya digital, naweza tukasema hivyo, mwandishi wa habari, lakini pia hususan sasa hivi kuna online medias nyingi sana, kuna pages tofauti tofauti, na kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika.
Leo leo.
Naamini miaka 3 nyuma ulipokuwa kwenye industry kuna vitu vingi sana vimebadilika. Kwenye hizo Yanga TV, Simba TV, kuna mainstream nazo zimekuja, sijui kuna nini TV nini TV. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye club kubwa ama mtu ambaye pia ni mwandishi wa habari, ni ngumu kiasi gani, ni rahisi kiasi gani, na unafanya vipi kucope na hiyo kasi ya mitandao ya kijamii?
Kwanza katika kitu ambacho sisi vijana tunatakiwa kufahamu na kushukuru ni uwepo wa teknolojia. Teknolojia imefanya kila kitu kiwe rahisi. Sasa hivi Abdulaziz, unaweza ukawa geto, mtaji wako wewe ukawa bando tu la 2,000, ukatumia simu yako kuposti vitu na mitandao ya kijamii, kama content yako ni kali, ikaspread, ikahakikisha taarifa zako ama content yako inaenda sana mjini. Imekuwa rahisi sana siku hizi hata kwa binadamu wa kawaida ambaye hana mabahasha mengi, akatumia tu mitandao ya kijamii na akatengeneza fursa yake. Na hii mimi nitoe ujumbe pia kwa vijana wenzangu, hilo bando ambalo wewe unalo leo hii ni mtaji mkubwa sana kwako wewe. Yaani hiyo 2,000 uliokuwa nayo, hiyo simu uliokuwa nayo, ukiifanya kuwa ofisi inaweza ikawa na msaada mkubwa sana kwako wewe. Tengeneza maudhui yako, kaa ndani, jifungie geto, tengeneza content zako, post. Kama tulivyokuwa tukizungumza kuhusu commitment na consistency, post kila siku kila siku. Kama unatengeneza kitu kizuri, hiyo inatosha kuwa ofisi tosha, na ukaanza kutengeneza pesa ndani ya miezi 2, ndani ya miezi 3. Hilo bando na hiyo simu ni kitu tosha sana, haipaswi na haihitaji wewe kuhangaika na mabahasha kila siku kwenda kukesha kwenye maofisi, unapewa appointment, nitakuona asubuhi, mtu mpaka saa 10 bosi hajaja, umekaa reception unateseka sana. Tumia sasa hivi simu yako, tumia bando lako, mambo yatakwenda vizuri sana. Nikija kwenye swali lako, umeniuliza kwa namna gani tunaendana na kasi ambayo dunia sasa hivi inatupa. Dunia imekuwa na utandawazi sasa hivi, hauhitaji tena mainstream media kuhakikisha jambo lako lina spread, japokuwa mainstream imekuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu zipo ratiba, utasikia saa 2 kuna taarifa habari, asubuhi tuna vipindi vya watoto. Siku hizi taarifa zimekuwa zikispread kadri ya muda unavyokwenda, yaani taarifa ikitokea sasa hivi kupitia hizi social media mambo yanakwenda zaidi. Kwetu sisi watu wa mpira ni jambo zuri, kwa sababu tunaamini watu wanataka kupata habari kwa haraka. Leo amesaini mtu katika klabu fulani, mtu anataka kujua amesaini, dili lilikuwaje, mambo yamekuwaje, anataka kupata habari hapo hapo. Engineer Hersi leo ameenda Marekani, mtu anataka kujua hapo hapo, na imekuwa rahisi kwetu sisi ku update kwa sababu tunatumia nyenzo za utandawazi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Kwa hiyo imeturahisishia sana sisi tunaofanya kazi kwenye vilabu, sisi tunaofanya kazi kupitia internet, sisi tunaofanya kazi kupitia mitandao ya kijamii. Utandawazi kwetu sisi umekuwa na msaada mkubwa sana na unarahisisha mambo yetu kuwafikia watu kwa wakati ambao sisi tunataka.
Role model wako alikuwa ni nani na mpaka sasa ni nani katika masuala mazima ya utangazaji?
Bwana wewe,
Kwa sababu kila nikikuangalia hamna mtangazaji ambaye unaingia kwake, yani upo unique peke yako.
Bwana wewe, nikwambie kitu kimoja. Watu wengi ukimuuliza mtoto wa kiume nani alikuwa mtangazaji wako bora ulikuwa ukimfuata, atakutajia mtoto wa kiume mwenzie. Kwangu mimi ilikuwa tofauti sana. Yupo mwanadada anaitwa Salama Jabir.
Salama.
Salama nyinyi mnamfahamu kama ni jaji wa Bongo Star Search. Salama mnamfahamu kama entertainer, corporate, mtu ambaye yuko smart kwenye akili. Lakini Salama ni miongoni mwa best best presenters kwangu mimi, wanaweza wakawa na alama kubwa kwenye maisha yangu wakati najifunza kutangaza, kwa sababu kipaji pia unahitaji ujifunze. Yaani ukiwa na kipaji ili uwe mkali lazima uhakikishe pia unaongeza maarifa, una practice. Wakati na practice kutangaza, nilikuwa sijioni kama naweza kuwavutia watu.
Nitafanyaje ili niwe mtangazaji mkali? Nikawa naangalia watangazaji wengine wanafanya nini, the likes of kina Ahmed Abdallah Wasafi sasa hivi, Hashim Ibwe. Ibwe unajua akiacha tu mawenge mawenge, Ibwe ni mtangazaji mzuri sana Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yake, anaweza Hashim Ibwe.
na lugha pia ipo.
Nimewatazama watangazaji wengi, hata Ali Kamwe anaweza kutangaza pia, ni mtu ambaye anatumia maarifa kwenye kufanya mambo yake. Ilipofika wakati namtazama Salama Jabir, nikasema hapa ndipo ambapo natakiwa nipite. Kwa sababu gani? Namna ambavyo anafungua kipindi, namna ambavyo anazungumza. Unajua silaha kubwa ya mtangazaji ni lugha, eh?
Lugha.
Ukihakikisha unatumia lugha vizuri, basi kila mtu atafurahi. Mimi nilikuwa nikifanya opening zangu utasema yes, kuna kitu, huyu mtangazaji kweli huyu.
kuna kitu,
Yaani huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo Salama Jabir ameni-influence kutangaza ama kuzungumza venye ambavyo nazungumza sasa hivi. Na yeye anajua, nishakutana naye siku moja Zanzibar, nikamwambia dada, mimi nimekufuatilia sana na hapa nilipofika una mchango mkubwa sana sana sana. Akaniambia keep it up mwanangu. Nafurahi kusikia hivyo, kama unavyomjua Salama. Push push push. Basi mpaka leo alhamdulillah.
Na time ambayo inamfuata, kwa sababu Salama watu wanamtafsiri kama ni mtu fulani hivi ambaye mgumu, mkali. Time ambayo inamfuata unamuelezea hivyo ilikuwaje kwake?
Labda kwenye video Salama ndo anaweza akawa mgumu. Bongo Star Search labda. Lakini kwenye real life ni mtu poa sana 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 sana. Yaani na imani hata ukihitaji msaada wa chochote kiakili, kiushauri, Salama ni mtu ambaye yuko tayari kukusaidia. Yaani ni mtu poa, anaingilika. Tofauti na watu wengine, unajua watu ambao wanafunga vioo, yani mtu tayari anajiona kwamba mimi nishakuwa, nishatoboa, mimi legend bwana. Unajua Salama ni legend eh?
Legend, yeah.
Lakini hajafunga vioo. Vioo vyake viko wazi, unaweza kugonga mzee wangu.
Ulisema kwamba ulikuwa una talanta lakini ukawa unajifunza kutangaza. Kujifunza hakuna mwisho, mpaka sasa hivi ni kitu ambacho naendelea nacho.
Natamani kujua zaidi ya lugha nyingi sana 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 sana. Yaani nisiishie hapa kwenye Kiswahili, nisiishie hapa kwenye Kiingereza, nisiishie kwenye Kifaransa, nisiishie kwenye Kiarabu. Yaani nizidi kuongeza uwanda mpana wa kuhakikisha mtu yoyote hapa duniani ninaweza kuzungumza naye kwenye lugha yake mama, lugha yake kubwa, lugha yake ya kitaifa.
Bila shaka miongoni mwa watangazaji wanaozungumza Kifaransa Lwatan naye yupo.
Najaribu, napambana kweli kweli. Kifaransa sio rahisi mshikaji wangu. Hatujazaliwa nacho. Sio Kifaransa tu, hata Kiingereza tunajaribu, tunapambana nacho. Ipo siku tutaongea fluently kama ambavyo inatakikana. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza sana, kufungua kipindi kwa lugha ya Kiingereza, kufungua kipindi kwa Kifaransa, kwa interview kwa ajili kwa Kifaransa. Taratibu tutafika.
Kitu gani ambacho unajifunza kwenye vilabu vya wenzetu wale ambao, kwa sababu sasa hivi kila timu inakuwa ina content creators chini yake. Kitu gani ambacho mnakuwa mnajifunza kwa wenzetu na unafikiri kitu gani ambacho kinatukwamisha sisi hapa kufikia kule?
Mimi nadhani hakuna kinachotukwamisha sasa hivi. Yaani dunia imekuwa sawa eh? iPhone 15 ya Tanzania ni iPhone 15 pia ya England. Kama anatumia simu kutengeneza maudhui na mimi ninaweza kutumia simu kutengeneza maudhui. Hakuna kinachotufelisha. Dunia sasa hivi inahitaji art, sanaa. Sanaa ni uwanda mpana ambao kila mtu anaweza kukifanya kile ambacho anakifikiria kwenye akili. Wanasema definition ya neno sanaa ni namna ya kuwasilisha mawazo yaliyokuwepo katika fikra za kwako kwenda kwa fikra za kwa hadhira ya watu wengine, kwa maana kwa watu wengine. So hakuna kinachotufelisha zaidi ya sisi vijana, sisi watu ambao tunatakiwa kufanya, tuhakikishe tunafikiria vitu vingi, tuna create contents nyingi, na ili utengeneze content nzuri lazima utumie akili, ufikirie. Ukijikita kwenye kufikiria utafanya kitu chochote ambacho hata wenzetu wanakifanya. Leo hii ukipitia page ya Young Africans, nakwambia ni vitu vile vile ambavyo unaweza kuvikuta kwenye page ya Arsenal, page ya Manchester City, page ya Bayern Munich. Yani ni the same same things ambazo tunazifanya. Kwa sababu gani? Utandawazi umeweza kurahisisha. Kitu pekee kinachotofautiana ni creativity. Yani sisi tunaweza tukawa tume create kutokana na namna ambavyo jamii imetuzunguka. Watanzania wanapenda nini? Wanapenda hivi, sisi tunawatengenezea. Lakini kwao watatengeneza kama Wajerumani ambavyo wanapenda, kama Waingereza ambavyo wanapenda. Yanatofautiana mazingira tu na sio contents. Tunafanya vile ambavyo Pia wao wanaweza kufanya na wao wanafanya vile ambavyo sisi pia tunafanya.
Umezungumza kwenye creativity. Sasa hivi kuna ujio wa artificial intelligence.
AI.
AI. Inawadumaza content creators kufikiria ama inawaboresha au kupata kitu bora zaidi? Kwa sababu kuna video inaweza katengenezwa hapa ya Alwatan ukafikiri ni Alwatan, kumbe sio. Kuna ideas, script inaweza ikachorwa ukafikiri imetoka kwenye akili ya mtu, kumbe sio.
Uwepo wa AI, mimi nina maono mawili. Uwepo wa AI, cha kwanza, umerahisisha kupotosha taarifa. Yaani sasa hivi mtu anaweza akadanganyika kwa urahisi kweli kweli, bwana huyu ndo Alwatan huyu, huyu ndo yeye huyu, kumbe si yeye. Ni rahisi sana mtu kudanganyika. Lakini kwa maono mengine, kwa mantiki nyingine, AI imekuwa na msaada mkubwa sana kwenye industry ya creativity. Mtu anaweza akakaa ndani akatengeneza kitu ambacho pengine angetumia bajeti kubwa sana sana kama angesafiri, kama angetoka nje, kama angetumia muda mrefu sana kwenye kukifanya hicho kitu. Kwa content creators, AI imerahisisha sana maisha. Kwa sisi sasa hadhira, achana na fanani, sisi hadhira sasa ina faida kubwa, inaweza ikatupa kitu ambacho kikawa kina mvuto kwenye macho yetu, lakini pia ina hasara kwenye kutudanganya. Leo hii watu wanadanganyika sana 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 kupitia AI, na ni nature ya dunia, kila chenye faida kina hasara wakati mwingine. Ipo AI, tuendelee kuishi, lakini tujue faida zake na tuvumilie pia hasara za AI. Basi.
Ni mtumiaji wa hiyo kitu?
Hapana.
Sijawahi kuitumia.
Sijawahi. Sijawahi kutumia artificial intelligence popote pale, sijawahi. Japo wapo watu ambao wana edit pengine picha zangu inanitoa katuni wakati mwingine wanatumia hizo. Sio kitu kibaya, kinafurahisha kwenye jamii. Kwa hiyo tukipenda boga tupende na ua lake. Yaani ukipenda ma advantages za AI, penda pia na hasara ambazo zinavumilika kwa ukweli.
Katika mwaka kuna siku 365 ama 64 kama sijakosea, na kila mwaka unapokuwa unaanza mtu anakuwa anaweka malengo yake ambayo yapo. Tukijumlisha siku 365 mwaka huu, siku 365 zilizopita, tukijumlisha miaka iliyopita, Alwatan, ndoto zako, unaishi maisha ambayo ulikuwa unayatamani, na kama unayaishi, kuna maisha mengine ambayo unatamani kuyaishi ambayo ni yapi?
Mimi nitakwambia kitu kimoja wajina, hakuna kitu bora kama kushukuru. Hakuna kitu kingine kizuri zaidi kwenye maisha kama kushukuru. Vimeandikwa vitabu vyote vya dini, anazungumza Mwenyezi Mungu na binadamu, mkinishukuru nitawazidishia. Ipo hiyo kwenye Qur'an, la in shakartum la azidannakum, ukinishukuru tu ninakuzidishia. Pesa haijawahi kumtosha mtu bro. 1 billion ikiwa kwenye pocket ukakuta jero unaiokota, lakini shukuru kwanza kwenye bilioni 1. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao wanaishi kwenye kile ambacho wanakiamini. Mimi nilikuwa naamini nitakuwa mtangazaji mzuri. Alhamdulillah, leo hii natangaza kwenye taasisi kubwa Young Africans, timu ambayo ina mashabiki zaidi wa milioni 40 wanachama. Hivi wanachama milioni 40, mimi mmoja tu peke yake ndo nimepewa nafasi ya kuwa mtangazaji. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Malengo ambayo nimeyapanga alhamdulillah yanatimia na yanakwenda kutimia, na kila siku mimi naweka malengo mapya. Yaani kila ninapotimiza jambo moja naweka malengo ya jambo lingine. Yaani leo hii nimenunua kamera, basi nitawaza kesho ninunue kamera nyingine, ama kesho nifanyaje, ninunue microphone. Yaani ndo slogan yangu. Yaani lazima niingie kwenye uwanda wa kuhakikisha napanga kitu kikitimia, napanga kitu kingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile ambacho anajalia, basi nikishukuru zaidi naamini pia nitazidishiwa. Hata wewe mwanangu, shukuru sana Mwenyezi Mungu, leo umepata nafasi ya kushika mic. Kuna wengine hawawezi kushika mic, wapo kitandani, hata mkono kunyanyua hawawezi. Leo hii una nguvu ya kuzungumza, watu hawawezi hivyo. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, atakuzidishia kwenye kile ambacho unacho sasa hivi.
Tukiangalia sasa Alwatan, unakaa na watu ambao wamekuzidi umri sana. Achana na kina Wile tuweke pale kina Ally Kamwe, Priva, kuna Engineer Hersi na wengine pia. Kitu gani ambacho unajifunza zaidi kutoka kwao na kitu gani ambacho huwa wanakusihi na kuasa sana mara kwa mara?
Umemtaja kwanza Engineer Hersi, rais wa Young Africans, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atakuwa mbunge wa Kinondoni.
Amin.
Kitu ambacho najifunza kutoka kwake cha kwanza ni utulivu, utulivu wa akili, utulivu wa nafsi, utulivu kwenye kuyaendea mambo na utulivu hata kwa kiimani. Napozungumza kiimani, Engineer Hersi ni mtu ambaye ana imani kubwa na anamwamini Mwenyezi Mungu, anaomba kwenye kuhakikisha anafanya maamuzi bora, anatulia kifikra kuhakikisha anaendea mambo kwa utulivu ili aweze kuyaamua kwenye ubora wake. Kinafsi engineer ametulia na mke wake, anamposti anapostiana, alhamdulillah, mashallah. Kiakili ndo vile namna ambavyo anaweza kuongoza taasisi kubwa kuaminika mpaka Afrika nzima. Kwa unaponitajia huyo mtu unanitajia mtu ambaye anaweza kuwa na sura ya maisha ya watu wengi. Yaani ukimtazama engineer basi unamaanisha maisha kwenye namna ambavyo anaendea mambo, kwenye namna ambavyo anafanya maamuzi. Najifunza vitu vingi sana ikiwemo neno lenyewe maisha, ikiwemo commitment ambayo nimeweza kukwambia, ikiwemo consistency, ikiwemo kuhakikisha napambana kila siku kuhakikisha nafika levels kubwa. Angekuwa mtu mwingine engineer, urais wa Yanga ungemtosha tu peke yake. Si rais wa Yanga, rais wa klabu kubwa na mafanikio, lakini why anaenda kusoma tena, ameenda kusoma Marekani, ameenda kusoma Uholanzi. Anakuwa tena kiongozi wa chama cha vilabu barani Afrika, lakini leo hii anatamani kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye majukumu ya kiserikali, anataka kuwa mbunge wa Kigamboni. Yaani ni vitu ambavyo vinaonyesha mtu gani ana chachu, ana uchu wa kuzidi kufanikiwa na uchu wa kusaidia wengine. Ndio kitu ambacho naweza kujifunza. Ali Kamwe najifunza kwake akili, mtu wangu, master, ubongo mkubwa, mastermind, ubongo mkubwa.
Mastermind.
Leo Ali anaweza kutengeneza ajenda ikawa kubwa, anaweza kureason kwenye mada ambazo anaziweka, na hii ni kitu ambacho tunakosa sisi vijana, kutengeneza hoja na kureason, kuitetea hoja yako. Ali ni bingwa kwenye hicho kitu. Hivyo ndivyo vitu ambavyo mimi najifunza kupitia kwa watu hao, lakini hata wenzangu kina Wili umewataja, vijana wenzangu, tunajifunza vitu vingi sana kwenye watu ambao wanatuzunguka na watu ambao tayari wametutangulia, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunazungumza mambo yetu, tunashauriana, tunapeana habari, tunahakikisha mambo yanakwenda sawa.
Alwatan bana, tumezungumza sana vitu fulani sensitive sensitive hivi. Msimu umeisha unajua. Nakutajia sifa, alafu unanitajia mchezaji. Sijui umenipata?
Nimekupata. Twende baba.
IQ ya mpira.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ana akili sana huyo mtu. Brain yake ikapimwe na microscope, watazame kuna vimelea gani mule ambavyo binadamu wengine wanavikosa. Profesa Pacome IQ yake ipo kubwa sana kwenye football.
Kwenye football.
Kumbuka pasi ya mwisho anaipiga kwa Clement Mzize, mchichi ya mwisho ya ligi kuu. Piga kibao fulani hivi.
Anapigaga nani hizo?
Hakuna anayepiga kwa sasa hivi. Pacome peke yake. Hakuna anayepiga zile pasi. Profesa
Alikuwa Mtakatifu Luka Modric.
Mtakatifu sasa hivi yupo magharibi ujue. Jioni hiyo watu wanasubiria swala Isha tukalale. Ndo hivyo sasa, lakini kwa sasa hivi Profesa Pacome Peodoh Zouzoua.
Master pass.
Master pass Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Pasi zake bro, nitakukumbusha pasi moja alimpigia Kennedy Musonda kwenye mechi ya kwanza kabisa akicheza Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Alinyanyua hivi Musonda akaenda kufunga. Pasi za Max Nzengeli ziko mujarrabu wanasema.
Ukimwekea tu akukosi kwenye kichwa, lazima afunge.
Dube ana magoli mengi ya kichwa msimu huu, zaidi ya 10 na hivi. Kichwa chake kinaweza kuwa na macho. Yaani kama ambavyo macho yako hapa, basi hata kwenye utosi anaopigia pia kuna macho anaweza kuya direct mpira ukaenda kwenye goli.
Master wa dribbling.
Master kudribble Clement Mzize ana dribble na miguu yote bro. Nilimuuliza siku moja, wewe mbona mguu wako wa kushoto una dribble pia na una nguvu kama ambavyo una dribble na mguu wa kulia? Akaniambia Alwatan, napenda sana tangu nikiwa mtoto na uchezea mpira na mguu wa kushoto ndio unautanguliza. Na ukiuona kauweka mguu wa kushoto mbele Clement, huu wa nyuma unakuwa kama wa duma, unamjua yule mnyama duma yule. Huu wa nyuma unamsaidia kukimbia, huu ndio una control mali. Hatari sana Clement Mzize kwenye dribbling.
Hakuna mtu ambaye anampi na akisha kuwekea hivi imeisha hiyo.
Bana, nani anakaba kama upepo?
Kwenye swala la kukaba hapo, Young Africans tunao wachezaji wengi ambao wanaweza kukaba. Yupo Mudathir Yahya anakupress, huyo anahakikisha kwamba anakupumulia hapa mbele, yani huko hapa ukichukua tu yupo.
Uko hapa.
Sasa ogopa akiunganika na Duke, muda akikukaba peke yake inaweza ikawa kheri, lakini shari kabisa inayokuja ile wa min shari hasidin idha yule na Duke na wakija hivi wawili, Young Africa wanaokaba jamani wapo wengi, lakini Duke na muda mtuachie tu.
Yaga. Khalid Aucho tunamweka wapi?
Dokta wa mpira kama jina lake linavyosema, anaweza kutuma pasi ikafika pale ambapo anataka. Yaani anaweza kutibu matatizo yote yanayotokea kwenye football. Kama una kiungo wako pale katikati hana nyama, anatatarika, basi Dr.
Anatatarika kidogo.
Aucho anaweza kumtibu akamfundisha namna ya kucheza mpira. Na ndo kawaida yake Aucho, amekuwa akifanya hivyo katika misimu yote.
Bana, nimemwona Fumau pale nikakumbuka kitu kimoja. Unajua miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsupport Fumau from the scratch anaanza, Alwatan ni mmoja wapo eh?
Ndio, kijana wangu, kijana wangu.
Fumau.
Ukipata nafasi mwite ufanye naye interview hapa.
Njoo, njoo.
Ukipata nafasi mwite bwana.
Tangia ni mwembamba sasa hivi.
Na nimemshauri aoe. Nimemshauri aoe, kaa hapa shehe wangu.
Fumau vipi?
Fresh brother, vipi?
Asalamu alaykum.
Nimemshauri huyo kaja kunyoa Alwatan Baba Shop.
Wa salam. Eh bwana, nimekuja Alwatan Baba Shop. Si unaona mzigo nimeuficha hapa.
Utaki mambo mengi.
Afu baadaye sasa angalia uone mzigo unavyotoka, engo ilivyozingatiwa. Ah, kama siara ni.
Bana, nilikuwa napiga story na Alwatan hapa kuhusiana na maisha na vitu vingi sana, lakini nikakumbuka kwamba Fumau tangia unaanza kipindi hicho Mwalimu Nyerere pale mwembamba, interview za mwanzo mwanzo ulikuwa unafanya sana na Abdulaziz hapa. Unamzungumziaje kama brother, mtu ambaye yupo kwenye taasisi kubwa na vitu kama hivyo?
Mwenye moyo wa kutoa ndio mwenye mtu ambaye anafanikiwa. Nisikufiche brother. Mimi katika kitu changu ambacho nakumbuka, yani siwezi kusahau kwenye huyu ndo kaniingiza kwenye mpira. Nilikuwa akanikuta tu na shairi yangu naimba mwenyewe najirekodi na vitu pia mtandaoni, ila yeye ndo kaniambia, sikiliza mdogo wangu, fanya hichi na hichi, njoo uwanjani baada ya mechi, fanya interview hivi na hivi. Yeye ndo wa kwanza kunifanyia interview.
Kumbe idea imetoka kwake.
Idea imetoka kwake yeye. So huenda mimi ningekaa ningekuwa najiimbia tu Yanga imeshinda najitupa, lakini akaniambia iko sio bora, bora fanya hichi na hichi na hichi. Yeye ndo kanibadilishia akaunti yangu jina, nilikuwa najiita bonge la mjina mrefu. Yeye ndo akanibadilishia, bwana jiite Fumau mshairi, fanya hichi na hichi. Kwa akanisaidia mambo fulani. Alhamdulillah. Na mimi kidogo napiga hatua, lakini watu wanajua bwana mguu wangu wa kulia wa kushoto aliusukuma nani? Alwatan. Yani katika harakati zangu zote mimi siwezi kumsahau. Wallahi billahi, na mimi dua namuombea. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamfungulia na atazidi kumfungulia.
Amin, amin.
Kwa sababu mimi katika hatua yangu brother, hakuna mtu alofika tu peke yake sehemu. Yupo mtu ambaye amemsukuma. Kwa mimi katika na Mtume anasema ukimpenda mtu mwambie. Mtu akifanya ya kheri msifie. Sasa sitaki Mwenyezi Mungu amchukue ndo niseme kwa bwana Alwatan Mwenyezi Mungu akuzidishie, akufungulie.
Amin, amin.
Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni.
Amin.
Kwa mimi sina budi kumshukuru Alwatan kwa yote alionifanyia. Amenitengenezea njia kubwa kubwa sana. Mimi mpira umenisogeza, kwani niwe mwongo? Mpira umenisogeza.
Na mwili umekuja she.
Umekuja. Yani bado kuvuta jimbo.
Inshallah, inshallah.
Alikwambia kuna jambo ulikuwa unamshauri.
Aoe. Aoe. Ataoa inshallah. Umri si umefika.
Umri umefika. Mambo
Pesa ya kumhudumia mtu sipo.
ipo. Mambo Mwenyezi Mungu afanya pesa.
Alhamdulillah.
Anavuta jimbo.
Alhamdulillah. Shida sasa hapa muombe Mwenyezi Mungu akupe mtu sahihi basi.
Au Badra amekataa posa.
Basi ndio kilichobaki.
Yaani kwenye dua mtu sahihi basi.
Na naye tayari nishamuona Mwenyezi Mungu sana na dira. Allahu Akbar.
Sema kuna kipindi fulani alitutikisa tukaona mashela manini tukajua tayari.
Zile project tu ajui yule.
Ila ajui zile project za kazi tu. Ndio mambo ya kujipush, ya kujisogeza mbele. Lakini bado sijavuta jiko, ila inshallah Mwenyezi Mungu akipenda nitavuta. Ila nisisitize tena, Mwenyezi Mungu akuzidishie sana brother Alwatan. Katika hatua yangu basi wewe ni mtu ambaye umenigusa sana.
Amin, amin, amin.
Hivi unajua mtu yule anaonesha, yani mpaka unajiuliza, bro kavutiwa na nini? Yani kwa nini mimi? Mimi kuelezea siku ambayo ananiita tufanye interview, sababu alinitafuta, angalia amenitafuta wiki kao, yani wiki nyuma iliyopita Instagram. Mimi sikujibu. Namba yangu niliweka hapa, nashukuru akanipigia, mdogo wangu wewe vipi? Mimi nakutafuta wiki nzima, njoo tufanye interview, unafanya nini? Hem njoo. Mimi kweli ndindi nenda kumbuka Sinza, naenda Sinza nafanya na interview. Tena anachelewa ananisubiria, sijui kwa interview na nani. Mdogo wangu unachelewa shida nini? Naenda pale nafanya interview, ananipa nauli narudi nyumbani.
Ya kweli hayo Alwatan?
Yaani tazama mimi naenda ananipa yeye nauli, yaani ndo ananipa nauli hapa, mdogo wangu rudi nyumbani.
Ah, si anasema yeye kaka.
Nauli zangu nyumbani. Pale pale ananirekebishia account ya Instagram, tumia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi njoo uwanjani uko unafanya, ukitoka kwenye interview piga mashairi nini. Na akaniambia mimi nilikuwa napiga piga kwa akanionyesha vionjo, nikasema yes yumo. Anajua yupo humo.
Barabarani kabisa ile.
Unajua mtu mwingine anajificha kutokana na vitu.
Hajui.
Yaani unawezekana huyu ana vitu lakini hapendi kuvionyesha, labda anafanya mwenyewe kwa mapenzi yake. Sijui umefahamu. Kwa ndio hivyo, kwa katika hatua kunisukuma Alwatan amenisukuma mpaka nikadondoka. Sijui umeelewa. Kuna mtu anakusukuma fana, amenisukuma mpaka nikadondoka. Alhamdulillah leo na mimi napata fursa, nafanya hivi na hivi, napiga huku na huku, lakini yote watu hawajui nyuma. Wewe nadhani unakusababu unajua unakumbuka eh. Kimwili changu ilikuwa hivyo, mwenyewe anajua brother Alwatan. Lakini sasa hivi baada kunisukuma maisha mazuri.
Asikiaje mtu anapokumwagia maua kama hivyo, dua nyingi sana.
Huu ujumbe kwa watu wengine, hakuna binadamu ambaye amefika sehemu yeye mwenyewe. Hakuna huyo mtu. Yaani hakuna binadamu katika dunia hii, hakuna. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ndo alimdirect, alimguide.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila mtu anahitaji mtu nyuma ya kumpush.
Kabisa.
Yaani hakuna huyo mtu ambaye hajasaidiwa katika maisha. Huu ni ujumbe ambao wewe ukimpata mtu ambaye unaweza kumshika mkono, mshike. Usifunge vioo, mshike. Huwezi jua leo Fumao ameomba dua hapa, Mwenyezi Mungu anajibu, anapenda hivi, yani watu wanaokuombea dua. Sasa tengeneza naye watu wa kukuombea dua. Yaani tengeneza watu wako wa kukuombea dua. Hivyo tu. Fumao wewe mwenyewe ukipata mtu wa kumshika mshike.
Na mimi brother, Novemba inshallah naenda Maka. Novemba inshallah.
Inshallah, inshallah.
Wallahi nikifika katika Raudha lazima nilitaje jina lako.
Na Alwatan.
Naam.
Bana, mimi binafsi nimefurahi namna ambavyo watu walikuwa nakuzungumzia, nikajihisi kama mimi ndo Alwatan sasa, dua zinavyomwagwa na vitu kama hivyo. Tumalizie sasa neno la mwisho kwa vijana wenzako, lakini pia mashabiki.
Anaenda saluni, umeona wale? Baadaye achukue picha ya saluni pale.
Itabidi cuts za kutosha.
Bwana, mimi nachopenda kuwaambia ndugu zangu, vijana wenzangu, wadogo zangu na wale ambao mmenipita kiumri, ukipata nafasi ya kumshika mtu mshike. Yaani ukipata nafasi ya kumsaidia mtu msaidie kwa namna yoyote ile, kiuchumi, kiakili, kwa maana kimawazo, kifikra, hata kama kiafya unataka kuchangia damu, wewe msaidie mtu. Huwezi jua kesho atakuwa nani, atakusaidia vipi. Yaani wanasema what goes around comes around. Ukisaidia pamoja na wewe kuna siku utasaidiwa. Hivyo ndugu yangu, ukipata nafasi ya kumsaidia mtu usifunge vioo mwanangu, msaidie. Hata wewe ukipata nafasi ya kumsaidia mtu unahisi kabisa hapa mimi sitadhurika, msaidie, mambo yatakwenda tu.
Shukran sana brother. Mimi bado nipo, tutaingia ndani kule.
Inshallah.
Tutaingia ndani kucheki. Bwana mtazamaji wa Mike 360, nyuma ya kamera alikuwa Mike Baraka kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa. Niko na wajina wangu hapa Abdulaziz, lakini kama nilivyokuambia bado mambo yapo kwa sababu tuko hapa Ubungo Maziwa katika saluni kubwa kabisa Alwatan Barber Shop. Godi Yanga na Fumau, ngoja mimi nikaendelee nao kule nikawachungulie. Sinaruhusiwa sio?
Nenda.
Kucheki. Hamna shida.